Katika somo lililopita tumejifunza namna gani naingiza data kwenye Excel, hata tumeona namna gani naweza kuingiza siku za Kiswahili kwenye Excel, kwa sababu kikawaida ukiandika Sunday, sijui Monday, automatically Excel inamalizia, si ndio? Lakini kwenye Kiswahili ilikuwa hakuna. Tumeona jinsi ya kuongeza. Katika somo hili tuendelee, tunazungumzia nini hapa? Tuanze kwanza na swali hili tuliokuwa nalo. Bi Mwajuma Juma, yeye anasema asante, ila anaomba kujua. Tukilifungua vizuri swali letu, anasema asante, ila naomba kujua kama unaandika neno kwenye sheet unataka ndani ya draft moja yale maneno mawili, yani juu na chini. Anakusudia anataka kuandika maneno kwenye kidimba kimoja, maneno zaidi ya mawili. Njoo tuangalie jibu lake. Kiufupi utatumia wrap. Natumiaje? Njoo tuangalie jibu. Swali kwanza linahusu nini? Linahusu hivi, angalia katika Excel kama nitaandika hapa mama alikuja jana akalala akanywa chai akaondoka zake. Nikipiga enter utakuta haya maneno yamenyoosha mbele eti yamepitiliza. Mimi sitaki hivyo, nataka ashuke chini. Nafanyaje? Kimbembe. Okay, achana hiyo. Nikija hapa nikaandika babu hajala. Kwa mfano, angalia lile neno la mama huko limepotea, limebaki neno hili. Mimi sitaki hivi. Kwa maana inamaanisha haya maneno hapa hayaonekani yote. Nataka niyaone yote haya. Kivipi? Okay. Kuandika maneno yakakaa kwenye kidimba kimoja yasivuke, hapo tunatumia kitu kinaitwa wrap. Ndio nini? Njoo hapa mwambie wrap text. Wow, utakuta kayakuza. Sasa hivi wewe cheza na kidimba, kwa unaweza kukuza maneno yako yako sehemu moja, umeona? Hiyo ni moja. Nyingine ni nini? Kuna kitu kinaitwa merge cell. Nini maana merge cell? Hii Excel ni table. Mimi narudisha nyuma. Hii Excel ni table. Kwa maana yake sheria zote ambazo ulikuwa unaweza kuzifanya kwenye table ya Word unaweza kuzifanya hapa. Sasa kwenye sheria ya Word, kwenye Word kuna option inaniruhusu kufanya merge cell. Ndio nini? Yaani nataka nichukue vidimba zaidi ya kimoja kiwe kidimba kimoja. Naweza? Yeah, unaweza. Kivipi? Select hivyo vidimba unavyotaka, mwambie merge. Umeona eh? Kafuta. Oh, kwa maana yake hapo unaruhusiwa kuandika unachokitaka. Umeona? Nataka kikae kati baada ya kuandika, nataka maneno yawe kati. Njoo hapo. Kati, pembeni, juu, kushoto, kama unavyohitaji mwenyewe. Umeona eh? Okay, hii inaitwa merge cell. Kwanza kaandika hapo kwa mfano, hii ni NK. Kuna sheria ya take care. Sheria ya merge cell, Mr. Merge, bonyeza hapa hapo ulipoweka, someka hapo. Okay. Sheria ya merge ni nini? Ili ufanye merge cell ukusanye vidimba kidimba zaidi ya kimoja, bonyeza kwa kidimba chako. Select hivyo vidimba unavyohitaji, labda kwenda huku au kushuka chini, lakini take care. Unatakiwa unapoweka pasiwe na data mbele yake au chini yake au eneo hilo ambalo una select. Ndio nini? Yaani kwa mfano hapa sasa hivi mbele kuna huku kuna ujumbe wa mama, huku kuna ujumbe wa baba, si ndio? Nikija hapa nikamwambia merge, nitapewa ujumbe. Angalia. Kwa nini? Kwa sababu anaambia huku mbele kuna data. Na kikawaida kama kuna data mbele, hizo data zitafutwa. Kwa maana unatakiwa hizo data uzitoe. Yaani mfano mimi hapa nikisema okay, utakuta data zile zinazomhusu babu zimeondoshwa. Kwa ili usipate error, futa kilichokuwa mbele. Upo eh? Sasa hivi ukiselect ukaambia nataka iwe merge, hata ukaambia ujumbe wote. Umeona? Katengeneza. Kwa nini merge ni fupi? Kwa sababu wewe umeselect kwenda hivi. Kwa kama nataka ziada utaselect kushuka chini. Sio somo. Tulikuwa tunajibu swali. Twende kwenye somo jipya. Nini? Mimi nataka niweke paragraph kwenye mwandiko. Ndio nini? Nataka nipige enter kwenye mwandiko. Ndio nini? Yaani kwa mfano hapa sasa hivi nikipiga enter, mouse imetoka nje. Nataka niwe ndani lakini nipige enter. Hata tuandike maneno ni kueleweka. Kwa mfano yangu. Nataka neno yangu likae chini, nilipigie enter. Lakini hapa nikipiga enter itatoka, umeona? Bonyeza mara mbili ili kuedit. Lakini hata kama utabonyeza mara mbili ukipiga enter bado utatoka nje. Kwenye mitandao ya kijamii unaruhusiwa kupiga enter kwa kubonyeza shift, si ndio? Acha nibonyeze shift nipige enter. Hamna kitu, angalia imeenda mbali kabisa. Simple. Bonyeza alt. Kwenye Excel sheria iko tofauti na mitandao ya kijamii. Hapa tunatumia alt kushuka chini. Sasa mbona neno hatulioni? Hatulioni kwa sababu hujakuza iko kidimba. Kwa kikuze neno lako silo kufanya unachokitaka. Lakini muda huo unaruhusiwa kufanyaje? Kufanya wrap kama tulivyoona. Unaruhusiwa kufanya merge kama tulivyoona. Mwambie okay, utakuta akakuwekea hapa, ukimwambia center maneno yako yatakuwa hapo, unaruhusiwa kuyakuza kama unavyohitaji. Njoo hapa mwambie bwana nikuzie haya maneno. Imependeza eti?
Twende kwenye somo jipya. Somo gani? Namna gani napiga mahesabu? Nataka nipige mahesabu. Hii si program ya mahesabu, nataka nipige. Nafanyaje kupiga mahesabu? Kupiga mahesabu kuna njia zaidi ya moja. Unaweza kupiga mahesabu kwa njia ya kawaida. Njia ya kawaida maana yake wanasema labda 1 jumlisha 2 unapata jibu. Na unaweza kupitia formula. Formula maana yake utatumia kwa mfano sum na vitu kama hivyo. Okay, mbona hamna kilichotokea? Njoo tuangalie. Tuanze njia ya kwanza. Njia ya kwanza, ili upige mahesabu utaanza na neno sawa sawa. Kisha utaweka mahesabu yako labda 10 jumlisha 3. Ukipiga enter atakwambia ni ngapi? 13. Hii ni njia ya mwanzo ya mahesabu, na njia ya pili ni njia ya sum. Sum ni nini? Sum ni function. Function ndio nini? Oh. Excel ipo katika mfumo wa programming. Maana yake wewe hapa unacheza na kodi. Of course huwezi ukahisi, au kwa vile unatumia kodi za kila siku na zirejea unahisi kama hufanyi programming. Lakini programming unaposema sum ni function, watu wa programming wanajua nini maana function. Oh, alafu hapa nimepata swali hapa. Kwa watu wa programming kama unafuatilia hili somo, swali hili hapa lichukue. Katika sheria ya sum inaniruhusu kukusanya data zaidi ya moja kwenye hiki kidimba pasina mwisho. Yanaweza kaandika hivi hata mara 200 hapa pasina kupewa error. Wakati sisi tumesoma kwenye mambo ya function, parameter ulizoziweka wakati unatengeneza function ndizo hizo hizo zinazohitajika wakati unaita, una call function. Kwa sababu sasa hivi tunaita function, lakini mbona huyu tulipoita function yake tunaweza kuandika parameter, ninaweza kuandika sawa sawa sum 10 peke yake na nikapiga enter ikakubali. Ila tu of course hii kwa vile na parameter siwezi nikaita bila parameter. Nikimwambia sum peke yake bila kutuma argument yoyote ataniambia kuna error. Kwa nini? Kwa sababu hii inahitaji parameter au hii function ina parameter, kwa maana inahitaji argument. Sasa kuna swali, katengenezaje? Kama wewe unatufuatilia unajua coding, tuandikie code huko chini ya sum, uende ukapata zawadi. Hii form, hii function ya sum itengenezwaje huko chini? Na kama wewe ni mwanafunzi wetu wa coding kukulika, utapata uwezo mkubwa katika kutafuta jinsi gani una solve tatizo hili, namna gani unaweza kutengeneza function ambayo inaweza kuchukua zaidi ya argument pasina kuwa na sharti. Tuendelee na somo letu. Watu wa Excel tusiwadhulumu waelewe kinachoendelea. Okay, twende kwenye somo letu la kawaida. Mimi naweza kuandika, tumesema naweza kupiga mahesabu kikawaida au naweza kupiga mahesabu kinini? Si kikawaida. Ndio nini? Yaani hivi, tumepiga juu ya kawaida. Njia ya pili ni ya formula au function. Natumia function na natumia kodi maalum ambazo ni kama unataka kufanya mahesabu ya jumlisho utaandika sawa sawa kisha sum kisha iko hivi. Okay, sasa tukufundisha hivyo vitu vyote, sasa viko vingi, sitakwambia tu jinsi gani sheria yake ipoje. Iko hivi, utaandika formula kisha utaweka mabano mawili. Ndani ya mabano utaweka unachotaka kukifanya, data zako ambazo unataka zipigwe mahesabu zikitenganishwa na au kwa. Nikuulize swali hapa, natumia na au kwa? Sio somo la Kiswahili. Zikitenganishwa na koma. Kwa mfano, nitamwambia kwa mfano sum 1 jumlisha, nikiweka koma nikaandika 2, nimwambia hivi nijumlishie namba 1 na namba 2. Nikipiga enter ataniambia ni 3. Kwa hiyo ni njia nyingine ya kufanyaje, ya kuingiza, ya kupiga mahesabu kwenye Excel. Of course utajua tutachukua vitu vyote vya msingi, na wengine of course washachukua, kwa sababu unapoongelea average, sum, minimum, maximum, hivyo vitu vyote tushavichukua, si ndio? Shortcut yake ipo huku, kuna auto sum. Take care. Naona nishaanza kuvuruga. Inamaanisha wewe bado Excel hujaisoma kuanzia mwanzo hadi mwisho. Huko chini kuna form jazo, mwambie nataka nijifunze Excel. Sisi hapa tupo katika Master Excel, sio Excel ya kawaida. Hiyo Excel unataka wewe hiyo ya jumlisha toa tushaifundisha. Jaza form, tena pesa nyepesi tu utalipia, utajifunza ndani ya wiki umemaliza. Njoo hapo uendelee uwe master zaidi. Nataka hapo ulipo lazima akupigie saluti mwisho wa siku. Okay, twende kinachofuata. Nini kinachofuata sasa hivi? Hayo masomo ya function kubwa tutakuja tusome huko mbele. Sisi tunachukua sheria na vitu vile advanced zaidi. Njoo tuchukue kitu kingine muhimu. Nini? Nataka niandike average. Nataka niingize average. Average ni nini? Wastani wa kitu. Tumesema wastani, ili uandike wastani au upate wastani ni kwamba utajumlisha idadi ya vitu vyako kisha utavigawanya mara yake. Yaani mara ya hizo vitu, mara ya hivyo vitu. Ndio nini? Kwa mfano, mimi na wanafunzi wanne. Mmoja akapata 100. Ukipiga tabu unaenda mbele, si ndio? Wa pili kapata 100, wa tatu kapata 100, wa nne kapata ngapi? 100. Nataka nipate wastani, yani hapa wastani wa ufaulu ni ngapi? Yani Wastani wa hizi namba zote hizi, mtu ambaye tunasema yupo katika wastani atakiwa apate ngapi? Tulisema utapiga mahesabu yafuatayo. Utafanyaje? Kuna njia zaidi ya moja ya kufanya tukio hilo. Kivipi? Kuna njia mbili. Njia ya kwanza, chukua jumla vyote. Yaani hapa naweza nikaja kwa mfano nikamwambia sum, kusanya zote, nitamwambia sum, anipe max zote kuu. Nitamwambia mwisho hapo. Kaniambia 400. Okay, kutokea hapa nitafuta average kiwepesi. Wastani wanaita average. Kwa hapa nitaandika nini? Nitaandika hivi. Kwa hapa nitamwambia sawa sawa 400 igawanye kwa ngapi? Igawanye kwa watu wanne, si wanne hao? Au masomo manne au idadi zote ni nne. Kwa nne. Nikipiga ataniambia hapa wastani ni 100. Sijui umenipata hapo. Hiyo ni njia ya mwanzo. Njia ya pili unaweza ukaandikaje? Ukapiga mahesabu mwenyewe kawaida. Hivi. Mwambie hivi, sawa sawa hii jumlisha hii jumlisha hii jumlisha hii kisha igawanye kwa 4, si umeenda mara 4. Wow, jibu limetofautiana. Kwa nini? Take care. Tumeandika hii, tumefanya hivi ili uone, ili uwe makini. Kwa nini? Hii Excel ni program ya kupiga mahesabu, kwa maana yake inafuata sheria za mahesabu. Kuna kitu sijui anaita megajuto, si mega nini kama mnavyoita huko kwenu. Mimi kwa kweli ni Mwarabu, kila kitu ni Kiarabu kitupu. Ni Mwarabu Mtanzania. Okay, sheria ipoje? Kuna mahesabu yanatangulizwa kabla ya mahesabu mengine. Ukisema hiyo megajuto, maana una mara unagawanya. Kwa maana yake mara ni ya mwanzo kabla gawanya, na gawanya ni ya mwanzo kabla hesabu zingine. Sasa wewe hapa ulivyomwambia jumlisha jumlisha kisha gawanya, maana yake kwenye mahesabu kaanza kugawanya kisha akaja kufanya nini? Ukisema ni ya mwanzo maana yake ndio akutangulizwa. Kwa kompyuta inaanza kupiga mahesabu hayo kabla hayo, hata kama umeyatanguliza hayo. Yaani hata kama umetanguliza kinyume. Yaani hapo ukiandika mara na jumlisha, hata kama ulianza na jumlisha ukaja mara, hesabu zinaanza kupigwa ni za mara kisha inakuja jumlisha. Sasa mimi nikitaka nimwambie aanze zile ambazo nazokusudia, usisahau lazima uweke nini? Hapo itabidi uweke mabano. Kwa kumbe ilibidi katika mahesabu yale ya mwisho ilibidi niseme hivi. Ilibidi nimwambie hivi, hizi hesabu hizi ziweke kwenye mabano hizi. Kisha piga enter. Utakuta majibu ni yale yale. Chukua kitu kingine, nini? Hiyo ni kama tunakumbushana sababu watu wamesoma eti. Chukua kitu kingine, nini? Nataka niandike tarehe. Andika tarehe kikawaida ikitofautishwa na ima hiki kishale kidogo au huu mkwaju. Kwanza kaandika 1/5/2024. Naandikaje tarehe? Take care. Unapoandika tarehe hakikisha unafuata mfumo wa kompyuta yangu. Yaani kwa mfano mimi hapa kompyuta yangu inaniambia imeanza na mwezi kisha tarehe kisha mwaka. Kwa hiyo nikiandika hapa nitakuwa naandika hivi: mwezi wa 6 tarehe 18 kisha mwaka 2024. Ama nikiandika kama nilivyoandika mwanzo, niliandika ninavyotaka mwenyewe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024. Hakuna tofauti kati ya uandishi huo na uandishi wa kutumia nini? Videsh, vyote sawa. Sasa mwingine najua kuna mwingine mbishi ananiambia sasa kwani kuna tofauti gani ukiandika hivyo nini? Si yote si moja tu. Kuna tofauti kubwa. Acha nikuoneshe. Nikija hapa nikamwambia nikunjulie hizi tarehe, angalia nazikunjua, nataka nione zinazokuja chini mwisho tarehe ngapi huu mwezi. Ataniambia umeenda mwisho tarehe 30 mwezi wa 6, tutaingia mwezi wa 7. Wow. Umeweza kutengeneza kalenda kupitia nini? Excel hapa hapa. Na hii nikivuta utakuta jibu linakuja vizuri kama ilivyokuja hapo. Njoo tuivute ya mwisho ya mtu mbishi, mtu fudenge. Tukivuta hesabu ya mtu fudenge imeshuka vile vile 18 18 18 18 18. Oh, kwa nini? Kwa sababu Excel hapa inasoma kuwa wewe umeandika minamba eleweki. Kwanza ni namba kisha umeunganisha na mikwaju mikwaju, yani fupi kitu hakieleweki. Excel inakwambia bwana, mimi sielewi ulichokifanya. Piga mahesabu mwenyewe, utaumiza kichwa eti. Mbona mwenzio kashusha kipepesi? Kwa sababu kaandika kwa mujibu wa kompyuta yake. Kwa hakikisha unaandika tarehe kwa mujibu wa kompyuta. Na saa vivyo hivyo. Saa unaandikaje? Kabla tujaandika saa, acha nikupe shortcut ya tarehe. Ukitaka kupata tarehe ya leo, shortcut yake bonyeza control na hizi koloni, semicolon. Unajua semicolon, kuna koloni kamili na semicolon. Of course yote ni moja kwa sababu zote zimekaa sehemu moja. Atakwambia leo ni tarehe 18.
Tarehe hii nikiishusha utakuta nakuletea majibu yale yale tuliyopata. Umeona? Sababu iko sawa. Twende kwenye saa. Saa ni hivyo hivyo. Saa utaandika hivi. Saa of course utaandika kawaida, hakuna sheria yote. Utaandika tu saa unayokusudia saa 10, kisha utaweka koloni, kisha utaweka dakika, labda dakika 52. Hii hapa ni saa. Au unaweza ukaandika saa 10 ukaweka zile alama zile za PM na AM. Kwanza kaambia hii ni saa 10 na dakika 52 PM, ili asije akachukulia kama ni masaa 24. Sijui umenipata? Hivi ndivyo. Kwa maana yake inamaanisha hivi, ninaweza kuandika masaa 24. Kuedit kidimba chochote bonyeza mara mbili. Kwa hapa njoo mwambie. Baada madamu hapa nimeweka PM, hii kaniambia moja kwa moja nini? Hii ni AM kwa sababu yeye hajui kinachoendelea. Kwa maana kaandika kwa mujibu wa saa zao. Ninaweza kuifanya ikawa ni saa masaa 24, kaandika 15 kwa mfano. Kwa hapa tena hakuna haja kuweka kama ni AM au ni PM. Upo saa yangu imetimia hapo ni saa 6 masaa ya kawaida. Umependeza eti? Hata tujuane. Mimi napenda sana tujuane. Sije kawa naandaa masomo kumbe hamna mtu ambaye anafuatilia. Hili somo nalipenda. Hii course tuiendeleze au tuiache? Comment huko chini. Kama hamna ambaye anapenda, maana yake nitastopisha, nitakuja na kodi zingine. Nitakuja na kozi zingine kwa sababu watu wangu wa coding wanahitaji, kuna vitu pia wanavihitaji. Watu wanahitaji wasome CMD, wanataka wasome VBA, kuna vitu kibao. Hii ni NK, tunalenga wewe uwe modern professional. Kompyuta na kupiga chenga, bado unatikisika, unatetemeka mbele ya kompyuta, jaza fomu huko chini. Utafurahi mwenyewe. Oh, imebaki shortcut moja. Mwingine ataniambia sasa umetuambia shortcut ya kuingiza tarehe, shortcut ya kuingiza saa, bonyeza Control Shift na colon hizo hizo. Atakwambia sasa hivi ni saa 8 na dakika ngapi? Kwa lini?